Sheria za kodi zinatoa utaratibu ndani ya siku 30 mtu anapoona mabadiliko ya aina yoyote kwenye biashara aripoti Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo kama mtu alifanya makadirio fulani ya kodi lakini amegundua kwamba jinsi biashara inavyokwenda itamletea mapato zaidi ya yale aliyofikiria au kidogo, au pengine anaanzisha hata biashara nyingine. Kwa hiyo anatakiwa afike tena TRA, au kama anahusika kuwasilisha ritani za kodi kwa njia ya mtandao, basi analazimika kubadilisha makadirio aliyokuwa ameyafanya awali wakati anawasilisha ritani za kodi. Na sasa kabla sijahama kuzungumzia kodi ya majengo pamoja na EFD, niwatake wafanyabiashara wale ambao au walipa kodi ambao walikuwa wanalipa kodi lakini wameamua kubadilisha shughuli zao au wameamua kufunga biashara walizokuwa wanazilipia kodi, wana wajibu wa kuwasilisha taarifa za maandishi kwa maandishi Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kukaa bila kuwasilisha taarifa Mamlaka ya Mapato Tanzania ni sawa na kuieleza mamlaka kwamba anaendelea sawasawa na biashara yake. Kwa hiyo akiwasilisha taarifa, Mamlaka ya Mapato Tanzania ina wajibu wa kutambua kwamba yale mapato ambayo yalikadiriwa mwanzo inawezekana hayatapatikana. Kwa hiyo hata kodi inakuwa adjusted kutokana na mapato ambayo yamepatikana kwa kipindi hicho mpaka kusimamisha biashara yake. Nafikiri hilo imeeleweka. Sasa nizungumzie suala la EFD kwanza, alafu nimalizie na kodi ya majengo. Suala la EFD, nasema EFD ni chombo ambacho kinamwezesha mfanya biashara kutunza kumbukumbu zake. Ikielezwa sawasawa EFD na ikitumika sawasawa, EFD inatumika kufanya maingizo ya manunuzi ya biashara. Mtu akifanya manunuzi huku akipewa risiti anaweza kufanya maingizo kwenye mashine za EFD. Lakini pili, EFD mtu anapouza akitoa risiti inarekodi mauzo yake ya biashara. EFD inasaidia nini? EFD tofauti na vitabu vingine vya risiti ni kwamba inatumika kuweza kutengeneza taarifa za biashara. Maana yake hutahitaji tena kujumlisha umeuza kiasi gani leo kutwa nzima au masaa mawili matatu ya biashara yako utapaswa kujumlisha, kwa sababu utapata tu taarifa moja kwa moja. Na kama una items mbalimbali, una bidhaa nyingi kwenye biashara, unaweza kujua bidhaa ipi umepata kiasi gani. Kwa hiyo wafanyabiashara wajue kabisa kwamba kuwa na EFD ni sawa na kuajiri yule bookkeeper, mtengeneza mahesabu yule wa mwanzo, yale mahesabu ya awali yale wale waliosoma O-level huko wanafahamu kwamba kuna bookkeeping. Sasa bookkeeper ni sawa na EFD. Inakupa records pamoja na taarifa mbalimbali za kibiashara ambazo unapaswa kuziwasilisha. Unajua taarifa zinahitajika kwako wewe mwenyewe binafsi kuweza kujua mwenendo wa biashara yako, lakini kuweza kupata fursa mbalimbali za kibiashara. Kwa mfano, unahitaji mikopo, utalazimika kutoa taarifa za biashara yako. Unahitaji kushindania zabuni. Sasa hivi biashara nyingi zinapotoa zabuni au unapofanya biashara na biashara hizo nyingine, zote zinahitaji risiti za EFD. Kwa hiyo nyakati zimeshaamua, zama hizi ni zama za EFD. Kwa hiyo mtu ambaye anatumia mashine ya EFD anatanua wigo wa biashara yake.